Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibu tena kwa Sauti ya Mwalimu kipande cha 8. Mimi ni Dr. Madiha Salim, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Technical University of Mombasa. Leo tutaangazia maajabu ya kuwa na mawazo kunjufu. Ama kwa Kizungu tunasema the power of positive thinking. Hii mada nimeona ni muhimu kumwangazia mwanajamii. Sasa tumemwangalia mwanafunzi na vipi tutaweza kumsaidia tangu kipande cha kwanza hadi kipande cha 7. Kwa hivyo hapo tunapoendelea kwa sasa tutamwangalia vipi tunaweza kumjenga yule mwanajamii na ama yule mzazi ili na yeye apate kuwa imara, kwa sababu ikiwa mzazi ama mwanajamii hatakuwa imara, basi yule mwanafunzi hataweza kufaidika. Kwa hivyo tutaziangalia haya maajabu ya fikra kunjufu. Kawaida ya binadamu, vile Mwenyezi Mungu ametuumba, kuna mawazo mingi yanayopitika katika akili zetu. Katika dakika moja kuna mawazo mingi sana yanapita, na Mwenyezi Mungu ametuumba katika hali ambayo tunaweza kuchuja yale mawazo. Kuna mawazo ambayo yanapita na kuna mawazo ambayo yanabaki katika akili ya binadamu. Mawazo kawaida ni mchakato wa kiakili ambao unaweka picha fulani katika ulimwengu wako. Mawazo kawaida yanatushughulisha sana katika akili zetu, na hususan inaangazia mawazo kawaida yanaangazia hoja ama tunaziita reasoning, ama kukumbuka kwetu, ama tunasema kutatua matatizo, ama tunasema kuendesha mambo katika akili, ama kuunda dhana, ama kutatua, ama kufanya maamuzi, ama mara nyingine tunasema kuweza kuwa na hukumu kwa mambo ambayo yanatupitikia. Kwa hivyo akili ni rasilimali kubwa ambayo binadamu amepatiwa na Mwenyezi Mungu. Na akili inatuweza sisi kujipanga na kupanga habari ambazo tunazipata katika ulimwengu wetu. Kila mmoja ako na ulimwengu wake. Kwa hivyo inaweza sisi kutuwezesha sisi kama binadamu kuweza kuwa na mpangilio wa zile habari ambazo tunaweza kupokea katika ulimwengu wetu. Kawaida yale mawazo ambayo binadamu yanampitikia katika nyumba ya akili yake, huwa tuna aina mbili ya mawazo. Kuna mawazo kunjufu ama tunaziita positive thoughts, na kuna mawazo potofu ama tunaziita negative thoughts. Na mawazo kawaida huwa ni muhimu sana katika maisha ya binadamu. Kawaida mawazo yanaleta mambo mingi ambayo yanaathiri maisha yetu. Mawazo kawaida yanapeleka ujumbe katika vipande vingine vya mwili. Mwanzo inaanza katika akili, unawaza, na ikiwa ni wazo kunjufu basi mwili wako unachangamka, na ikiwa ni wazo potofu mwili wako huwa unaghadhibika. Kwa hivyo mawazo yanaelekeza vipi ule mwili utakavyoupeleka, ima katika maisha yako ya kila siku ama kila leo. Kwa hivyo ni muhimu kuwa na mawazo kunjufu, kwa sababu mawazo kunjufu ya kutakufanya wewe mwanajamii uwe na uwezo wa kujijenga. Kumbuka, mawazo ndio mwanzo wa maisha. Manake mwanzo inajengwa katika akili sasa, halafu unatafsiri katika mwili. Ndio pale unaweza kujipeleka mbele ama kujirudisha nyuma. Kwa hivyo mawazo ya binadamu yanaleta ima mafanikio ama ndio mwanzo wa kuporomokewa.
Tunasema mawazo kunjufu ni kitu ambacho we mwenyewe mpaka ukusudie kuwa nacho, si kitu ambacho utapata hivi hivi. Wazo kunjufu na wazo potofu ama negative thoughts ni kitu ambacho we mwenyewe mpaka ukusudie kuwa nacho, na ni mpaka uwe na azma ya ndani kwa ndani kuzingatia ya kuwa kila kitu ambacho kinapita katika fikra zako unakichuja na unakibadilisha kiwe na mawazo ambayo yataleta msisimko wa mwili ili upate kujiendeleza kimaisha. Mawazo katika akili yanaathiri hisia zetu, yanaathiri ule mlekeo ambao tunachukua katika mpangilio wa maisha yetu. Mawazo mazuri na mabaya ndio yanachangia pakubwa katika vile tunavyopeleka usukani wa maisha yetu. Wazungu wanasema pale utakapokuwa umerushiwa malimau ama ndimu, yule ambao ako na mawazo mabaya atalalama kwamba nimepewa ndimu, ndimu ni kali, ndimu hazina faida yoyote. Lakini yule ambao ana mtizamo ambao tunaita mawazo kunjufu ataangalia uzuri wa zile ndimu na vipi zile ndimu zinaweza kumfaidi. Kwa hivyo mawazo ambayo ni potofu yanaathiri hali ya kiakili, na kawaida huwa ni vigumu pale unapopata misukosuko kuhimili yale misukosuko kwa njia nzuri. Kwa hivyo mawazo ambayo ni kunjufu kawaida yanaanza katika kitu tunaita self talk, hali ya kujizungumzia we mwenyewe. Unajizungumzia katika akili yako, manake kila kitu kinaanza, kumbuka, katika akili. Ndio pale akili itakapokulekeza tendo ambalo litatokana na wazo lako. Kwa hivyo tuna mawazo ambayo yanapitika katika akili, kumbuka mwanajamii. Halafu yale mawazo katika akili tunasisitizwa kujizungumzia, ama tunasema kuzungumza na nafsi. Unaweza kuzungumza na nafsi kwa nguvu, ama unaweza kuzungumza na nafsi kimya kimya. Kwa hivyo mara nyingi katika hii kuzungumza na nafsi ama self talk kunakuja ima kwa mantiki ama tunaita logic kwa kizungu, ama kwa sababu. Kwa hivyo hii kuzungumza kwa nafsi kunaweza kuwa ni kuzuri kwa sababu unajijenga na unajipatia hope kwamba jambo hata kama ni zito kwako unaweza kulikabili, ama tunasema ni mtihani ama ni challenge ama shughuli yoyote ambayo imekuja katika akili yako, hata kama ni nzito vipi, mtu ambao ako na mawazo kunjufu anaweza kulikabili lile jambo na kuuvuka ule mtihani. Ikiwa mawazo ambayo yanagonga katika akili yako ni mawazo potofu, basi msimamo wako na vile utakapojipeleka katika maisha yako huwa kawaida ni mtu mwenye kukata tamaa kwa wepesi. Sasa yale mawazo ambayo ni mawazo ya kujenga, mtu namna ile huwa ako na matumaini. Mtu yoyote ambao ako na mawazo kunjufu, hata pale atakapokuwa amepatikana na mtihani wa aina yoyote ile, ako na matumaini kwamba ikiwa atajitahidi anaweza kutoka katika ile hali aliyoko, hakati tamaa kwa wepesi. Kumbuka kwamba akili yako ndiye bwana na mwili wako ni mtumwa. Vile unavyoipeleka mwili wako vile unavyoenda ni baada ya kupewa tunaziita instructions na akili. Akili kwa hivyo tunaita ni bwana ama ni master, na ule mwili wako kawaida unafuata vile yule bwana ama yule master anavyokupeleka. Kwa hivyo akili ni bwana na mwili vile unavyopeleka ule mwili kawaida tunasema ni mtumwa. Mwili ni mtumwa wa akili. Hasa ikiwa akili yako itakutuma katika Kukata tamaa, basi mwili wako pia utakata tamaa, hutajitahidi kwa jambo lolote. Lakini akili yako ikikutuma pazuri, basi mwili wako utasisimka na utajipeleka kujisukuma mpaka lile tatizo ambalo limekukabili upate kulitatua. Tuko na mambo mingi katika akili ambao yanaweza kukuletea matatizo ya kimaisha. Kumbuka kwamba wewe ndio unayeamua laini ipi unataka kuchukua, laini ya matumaini ama laini ya kukata tamaa. Kama vile wahenga wanavyosema kwamba uwe hadhari sana sana kwa kupima zile fikra zako, kwa sababu fikira kawaida baada ya kukaa katika akili hutoka sasa zikawa ni maneno. Fikira hubadilika zikaiva zikawa maneno. Kwa hivyo chunga na fikira. Ikiwa ni fikira ni nzuri, basi maneno yako yatakuwa mazuri, na ikiwa ni fikira ni mbaya, maneno yatakuwa ni mabaya. Halafu baada fikira hutoka maneno, na baada maneno hutoka vitendo. Kwa hivyo ikiwa fikira ni mbaya, maneno yakawa mabaya, basi na vitendo vitakuwa ni vibaya. Halafu baada ya vitendo, fikira huzaa tabia, huzaa mazoea. Maanake sasa imetoka katika fikira, imeingia katika maneno, imeingia katika vitendo, hasa imekuwa ni mazoea yako. Wewe umeamua kwamba wewe huna tamaa, kila kitu chako kiko negative, ama kawaida yako wewe huoni uzuri wa jambo lolote. Kwa hivyo wewe utakuwa ni mtu ambao uko na fikira potofu. Kwa hivyo maneno yako, mazoea yako na kila kitu chako wewe unafikiria mambo ya kujipotosha, huna tamaa ya jambo lolote. Kwa hivyo hayo mazoea halafu inakuwa ni tabia, halafu hiyo tabia sasa ndio huwa ni hatima yako. Kwa hivyo ukimwona mtu amekata tamaa kabisa na kwamba hana mlekeo wowote wa kimaisha, jua kuwa lilianza katika akili, ilianza kama fikira, likatoka katika akili, sasa likaingia katika maneno, likatoka katika maneno likaingia katika vitendo, likaingia katika mazoea, likawa ni tabia, halafu sasa ndio itakuwa ni hatima yako. Na ikiwa uko na fikra njema, basi pia maneno yako yatakuwa ni maneno mazuri, na pia mazoea yako yatakuwa ni mazoea mazuri, halafu pia tabia zako na hatima yako itakuwa ni hatima njema. Kwa hivyo kwa nini uwe na fikira kunjufu? Ina faida gani? Faida ni nyingi sana za kuwa na fikra kunjufu. Fikra kunjufu inatoa huzuni, hata pale utakuwa umepatikana na matatizo ama mitihani. Fikra kunjufu inaondoa dhiki, pia inaleta ustawi wa kisaikolojia, inaleta afya katika ya kimwili, kwa sababu ikiwa uko na fikra kunjufu basi mwili wako utakuwa umechangamka kila saa. Halafu inaleta afya njema ya kiakili, inaleta husiano njema na watu katika jamii, na kwa ufupi inaleta mafanikio katika kila jambo lako. Kwa hivyo mwanajamii, na kusisitiza upalilie katika akili yako, uwe na mawazo na fikira njema, uwe na mawazo na fikira kunjufu, uondoe fikira potofu. Wewe ndio ambaye uko na jukumu la kuleta furaha katika maisha yako. Kwa hivyo kuza akili yako kwa kuwa na fikra njema, kwa sababu huwezi kupata mafanikio ukiwa uko na fikra potofu ama fikra ambazo hazijajikunjua. Yule ambaye ako na fikra kunjufu anapata mambo makubwa sana katika maisha yake, na anaweza kujisukuma kuweza kupata kile anachokusudia kupata, na huwa hakuna kitu haiwezekani kwake. Kila kitu anajisukuma, na mara nyingi tutasema ako na bahati, lakini huwa si bahati, ni kuwa alikuwa ako na fikra kunjufu akajisukuma ndio akapata. Mtu namna hii kawaida anafanikiwa sana katika ulimwengu wake, Anakaa katika imani, katika biashara ama katika kusoma ama katika uhusiano na watu, jambo lake lolote huwa kawaida limefunguka, kwa sababu huwa yuko tayari kwa wakati wowote kujisukuma mbele. Havunjiki moyo kwa haraka. Mtu namna hii ako na matumaini, mtu namna hii anajua kwamba akijikaza ule mtihani anaweza kuuvuka na kuupita. Kwa hivyo maisha yake huwa ni maisha ya furaha na maisha bora. Kwa hivyo mwanajamii, ikiwa unataka kufanikiwa, uwe na akili ambayo imetulia na uwe na maisha kunjufu, basi nakusisitiza na kusihi uwe na mawazo kunjufu. Hapo ndio kila mmoja ambaye anakuzunguka atapata faida, hususan yule mwanafunzi ambaye unamlea ama yule mtoto ambaye unamsimamia kielimu. Shukran sana mwanajamii na mzazi na yote yule anayenisikiliza. Shukran, ni mimi Mwalimu Madiha.